Ilianza kama utani hivi Billnass na Nandy walipoamua kuacha ujana wao na kuamua pia kuishi maisha fulani hivi ambayo of course ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ni washikaji zetu ambao wamekuwa mfano bora sana hasa inapokuja suala zima la ndoa, cause tunakumbuka zile ups and down ambazo wanetu walizipitia. Ilikuwa sio rahisi tena Billnass na Nandy wao kuishi pamoja kama sasa hivi ambavyo mimi tunaona washikaji zetu wana enjoy, si ndivyo? Raha kweli kweli, sio kesi. Yamefanyika mengi leo, ikiwa ni takriban miaka 2 wameitimiza leo kwenye ndoa yao tangu wameanza kuishi pamoja, na wamepitia vitu vingi of course washikaji zetu bana. Na sasa hivi pia familia imeongezeka, hongera zao mingi pia kwa yale yote ambao wamekuwa wakiyapitia. Lakini machache kati ya mengi yote yaliyojiri leo utayasikiliza kupitia hapa hapa Marjo. Nina kile ambacho amekiandika pia Nandy kwa undani zaidi, na hii pia itakuwa nzuri kama utanisikiliza, hasa wewe mwanamke ambaye upo kwenye ndoa, unataka kuingia kwenye ndoa, binti, itakuwa safi sana. Lakini pia wewe boy ambaye unataka kuoa, huu ujumbe kutoka kwa Billnass pia itakuwa bora sana. Unajifunza vitu bana kwa wale ambao wamefanikiwa, si ndio? Nyie mnasema tujifunze kwa waliofanikiwa, so hapa kuna ujumbe pia kutoka kwa wale ambao wamefanikiwa. Mimi namzungumzia Nenga pamoja na Nandy. Asanteni sana bandugu zote ambao mnaitazama Marjo kutokea popote pale ambapo unaitazama sasa hivi kutokea TZA. Unaweza kujoin na mimi pia kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click bandugu zeni, twende sawa. Binabu yako mimi naitwa Samba, niite Sambizo, mtoto wa Mama Sambo pia. Bana, kuna vingi vime happen. Moja ni zawadi ambayo Nandy pia ameitoa kwa ajili ya Billnass. Hili ni lijimbuzi fulani la kwenda heavy kweli kweli, zito. Sasa nianze na page ya Nandy hapa, niingie moja kwa moja kwa Nandy kwa hiki ambacho amekiandika. Kuna picha kama 4-5 ambazo zimebabatizwa hapo, anaita hivyo bana, zimesindikiza ujumbe huu and ni tamu kweli kweli bana. Anyways, ngoja ninukuu alichoandika Nandy then nitakuja na kile ambacho ameandika Billnass. Tutamaliza na baba, kichwa cha familia, si ndio? Bana, tutafunga kurasa na kichwa cha familia. Sasa ngoja tuanze kwanza na mama kile ambacho amekiandika kwa ajili ya hili ambalo limefanyika baraka pia kwenye maisha yao. Jamaa, hatari sana. Nani ameandika, mume wangu, miaka 2 ya ndoa yetu imekuwa fundisho kubwa kwangu. Kujua upendo ni kitu muhimu sana. Uwepo wako umerahisisha maisha yangu, umerahisisha maisha yangu ya kipenzi chako Naya, na kipenzi chako Naya. Jua tu tunakupenda sana. And da watu wanaandikia na jumbe bwana. Lakini pia ameendelea naye baba kusema nimeona comment moja hapa inanifanya nicheke mimi. Sio kesi, anasema wewe mwanangu, huyu jamaa ameandika hapa, ngoja nisome na after hapo pia nitakurudisha kwenye ujumbe. Kuna pahala hapa mwanangu ameniandikia kitu hapa da. Unasema nilivyoona ya Nandy na ya Ruge na leo wamekuja kuoana na Nenga, nimeamini Mungu akifanya mtu wa kwako atabaki kwa kwako. So hiyo ni comment ambayo niliona na nikaona kama nikiachana nayo hivi nitaipoteza and kuipata pia itakuwa changamoto. Sasa inaendelea pia hapa mbele, anasema nachokuomba, najua wanaume mmeumbiwa kupepesa macho, japo sio mwanaume wangu wewe. And hapa pia amekuja kuweka kwenye mabano, ameandika joke, yani anamaanisha anatania. Bana, unajua sisi ni wazee wa kupepesa. Macho hucheza, kope hucheza bwana. Anasema popote uendapo, chochote ufanyacho, jua una watu wanaokupenda na kukuhitaji sana. Kuyashinda majaribu nowadays ni rahisi, sababu kila kitu kishapitwa na wakati, na wakati wenyewe ndio sasa kuonyesha mfano na kuwa mifano bora kwa watu wenye mapenzi ya kweli, kuwa vijana wakiamua inawezekana. Mungu wangu atulinde, nitimize ahadi ya watoto wako 10 na kupenda. Hapa nadhani nitakaandike by Billnass, lakini ameandika pi Billnass, happy anniversary my love. Tuko na ahadi hapa tumepewa ya watoto 10 kutoka kwa Nandy. So hiyo tuendelee pia kuisubiri. Ameahidi Nandy watoto 10. Tuisubiri sana bana. Lakini pia hapa Nenga amekuja pia na yeye kuweka ujumbe wake hapa, kichwa ya familia bana. Inabidi tupite pia na hii ambayo imeletwa na kichwa ya familia.
Kichwa ya familia yeye anasemaje? Mimi namnukuu. Kichwa ya familia anasema leo tumetimiza miaka miwili na miezi 24, siku yanamaanisha miezi 24, siku 730, masaa 17,520 toka siku tuliounganisha upendo wetu mbele ya madhabahu ya Mungu kwenye kanisa lake takatifu. Asante kwa upendo pamoja na uvumilivu. Kusema ukweli, mimi ni zaidi ya pasua kichwa, lakini Mwenyezi Mungu pamoja na wazazi wako naamini walikuandaa kwa ajili yangu na kuahidi utafurahi mpaka siku yangu ya mwisho kwenye hii dunia na kuupenda Nandy. Mwanetu kakiri bana kwamba yeye ni pasua kichwa, anajifahamu. Kwa hivyo sijui kama unanielewa, lakini nimeona Nandy bana kaleta zawadi ya mbuzi. Naona ndio bana mwanetu ananenepeana bana kila siku. Billnass siku hizi bana kajipata sana. Anapiga sana madikodiko bana. Kuna mbuzi hapa ameandaliwa kama zawadi na bebe Nandy. Bana zawadi ya mbuzi. Unasemaje wewe bana? Mbuzi kafungwa maua ya kutosha kabisa kwa ajili ya kuhakikisha anniversary pia inamalizika fresh kabisa bana. Nimekujuza pale mwanzo kama unakumbuka vizuri, moja kati ya kapo ambayo ilipitia nyakati fulani ngumu na zenye utofauti kutokea hapa Bongo bana, basi ni pamoja na kapo ya washikaji zetu Nandy pamoja na Billnass. Wanakumbuka mambo za connection na nini, lakini kuna time pia inakumbukwa kwamba Nandy na marehemu Ruge walifikia hatua ya kutaka kufunga ndoa. So kuna vitu ambazo hatuongei sana, lakini ni kama wanasema, sijui ndio tuseme, wanasema adui yako muombee njaa dana. Nafikiri baada ya yote kutokea, Nandy aliona mtu sahihi wa kurudi kwenye maisha yake na kuendelea kubaki naye pia ni Nenga. Sijafahamu kama ile ndoa ingefanikiwa ya Nandy pamoja na mheshimiwa pale marehemu, kama labda kungekuwa kuna jambo lolote inaendelea kati ya Billnass pamoja na Nandy, unajua, kwa sababu hawa watu bana wanaonekana walipendana sana, lakini ile connection kidogo ilivyovuja ilileta mambo mengi, lakini mwisho wa siku kila kitu kimerudi kwenye mstari, kipo under control. Ikumbukwe pia funzo moja kubwa ambalo watu wengi tulilipata ni pale ambapo Billnass na Nandy walifunga ndoa, lakini kipindi hiyo Nandy akiwa mjamzito na mchungaji pia akaweza kuzungumza maneno yake mazito kweli kweli. Moja ilikuwa ni fundisho kwa kina dada wote, msiwe na tabia za kufunga ndoa mkiwa tayari mna ujauzito. Asilimia kubwa ndoa ilifanywa kwa ajili ya watu ambao hawajai kutana kimwili. Hizi mambo za kufunga ndoa zilikuwa hivyo, mnatakiwa kwenda kufunga ndoa mkiwa hamjawahi kumeet, yani kukutana kimwili. Lakini imekuwa tofauti kidogo kizazi chetu hiki. Mna join kwanza then mnakuwa mnaenda kufunga ndoa. Kwa hivyo wengine wanafunga ndoa ndio hivyo tena wakiwa wajawazito, wengine wanafunga ndoa wakiwa tayari wameshakutana kimwili, hawajafanikisha ujauzito. Lakini yote kwa yote, dunia inaenda kasi sana, inabidi tuwe makini pia, tusipelekwe sana na mputa mputa ama na miamko ya hii dunia. Jamaa, binamu yako hapa kazi na mimi naitwa Sam Ritesi AMBA Sambizo kutokea Marjo. See you next time.